Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almubarakun alafadil. As'alu llaha an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadillah. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahmid. Narju rahmataka wa nakhsha adhabaka inna adhabaka aljidda bilkuffari mulhiqun. Lazilna natahaddath an qasas as-sayyida Khadija bint Khuwailid, hiya allati akrama Allahu alaiha wa faddalaha alaiha ala nisa'ul alamin. Ikiwa bado tunamwendeleza mwanamke anaitwa Khadija bintu Khuwailid katika wanawake wanne ambao wametakasika kwa hadithi ya Mtume, wamekamilika miongoni mwa wanaume wakiwa wengi sana, hawakukamilika wanawake isipokuwa wanne. Tukamtaja Bibi Maryam, tukaja na Bibi Asia, sasa hivi tuko kwa Bibi Khadija binti Khuwailid zaujati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na tuliona katika lesson au katika darasa au katika fasli zilizopita maisha yake mpaka alipoolewa na Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah. Sasa vipi alikuwa maisha yake? Fakaifa hayatiha maa zawjiha, vipi maisha yake alikuwa yeye pamoja na mume wake? Wallahi, Khadija bintu Khuwailid akrama nisau ala alalamin, mwanamke ni mkarimu sana kwa wanawake wote ulimwenguni. Muti'an li zawjiha, ni mwanamke ambaye alikuwa ni mwenye taa kwa mume wake, alwafiya, hakuna hata position moja ambayo alikuwa mwenye kwenda kinyume nyume na matakwa ya mume wake. Alikuwa ni mwanamke ambaye kafaan li nafsiha, ametosheka katika nafsi yake. Ghaniyun limaliha, ni mwanamke ambaye katukuka katika mali yake, katosheka na ni tajiri wa mali yake. Fa'ata Muhammadan kulla shay'in ma yurid bin malin wa khadimun, akampa kila kitu Muhammad kwa yale anayoyataka katika mali na katika watumwa. Na mmoja miongoni mwa watumwa aliyomtoa Bibi Khadija kumpa Muhammad ibn Abdullah ni kijana wake Zaid ibn Harith. Na Zaid ibn Harith huyu ni maula Rasulullah, ni mtumwa aliyeachwa huru na Mtume Muhammad. Habari ya kijana huyu Bibi Khadija katika biashara zake alizokuwa akizifanya, siku moja alipita zake sokoni akamnunua huyu kijana anaitwa Zaid ibn Haritha. Na Zaid ibn Harith ni kijana ambaye alikuwa ni ngawira kutoka katika miji yao huko. Waliingia maquta'u turuk au maquta'u alqarya, wale wenye kuharibu, wale wenye uharibifu katika miji. Wakaingia wakapiga kijiji kizima moto. Walipopiga kijiji kizima moto, wakawachukua baadhi ya watu. Miongoni mwa waliochukuliwa alikuwa ni Zaid ibn Haritha. Alikuwa ni kijana ambaye anaishi na wazazi wake, lakini hao watu wakaja wakamchukua wakaenda kampiga bei sokoni. Sasa katika waliokuja kununua bidhaa zao, Khadija naye alikuwepo, akamnunua huyu Zaid ibn Haritha. Wakati huu sasa anamwambia Muhammad, huyu kijana mchukue, khudh hadha fata khadimun laka liyusaiduka an kulli shiddatuka, huyu kijana mchukue awe ni mtumwa kwako, atakusaidia katika kila shida yako uliyokuwepo nayo. Mtume akamchukua kijana yule akawa anaishi naye. Sasa wazazi wa huyu kijana wakapata taarifa kutoka kwa watu ambao walikuwa wana kawaida ya kufika katika ardhi ya Makka kuja kufanya ibada zao katika Al-Kaaba. Naam, ibada za Al-Kaaba zilikuwapo tangia wakati huo, watu wakija kuabudia, na ndani ya Al-Kaaba kulikuwa kuna masanamu 360. Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja kufanya ibada zao kutoka katika kila sehemu, min aqsa al-Madina, min mashriq al-Madina, min maghrib al-Madina, kila sehemu, lakini watu walikuwa wanakuja kutoka sehemu hizo. Sasa wakaja wakajua kwamba wale wanaotoka katika mji ambao wanaishi wazazi wake Zaid ibn Haritha, wakafahamu kwamba Zaid ibn Haritha kumbe anapatikana katika ardhi ya Makka. Wakarudi kwenda kumpa habari mzazi wake kwamba Zaidi tumemuona zetu Makka, analelewa na mtu mmoja. Mtu huyo sifa zake ni aminun, mwaminifu, sadiqun, mkweli, waadun al-amin, mtu ambaye kapambika kweli kweli, ndiye anemlea Muhammad na ndiye anemlea Zaidi, wala hajafa Zaidi.
Basi wazazi wake kwa pupa na hamu ya kutaka kumtafuta mtoto wao kwa miaka yote hiyo ikamalizikia hapo, ikabidi watoke kuelekeza huko Makka kwenda kumchukua tu Zaid ibn Haritha. Akatoka baba yake pamoja na ammi yake Zaid ibn Haritha, wakafika zao mpaka katika ardhi ya Makka, wakaonyeshwa kwamba kuna nyumba ya mtu mwenye muaminifu, mkweli wa watu, nyumba yake ile pale. Akifika anapiga hodi, akatoka Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah. Mtume akawaambia marhaban bikum, karibu enyi wageni, karibuni. Wale wakasema tumekaribia. Wakamwambia Muhammad kwa maneno ambayo yeyote yule ambaye umemchukulia kitu chake lazima atakurejeshea, kwa maneno ambayo waliyatumia hao watu. Wakamwambia Muhammad, nahnu sami'na annaka sadiqu wa'dul amin, tumepata taarifa kwamba wewe ni mtu mzuri sana, akramu nnasu ala ahli Makka, mtu mwenye ikramu kubwa katika watu wa Makka, mtu ambaye dha malin kathira, dhu malin kathira wa makanun wa markazun wa jamalun wa mansibin. Tumesikia kwamba wewe mambo yako ni mazuri kweli kweli, na kwa sababu hayo yote Allah amekuwepesishia katika nafasi yako ya maisha. Sasa sisi tuna shida yetu hapa imetuleta, na tutakupa wewe kiasi chochote cha fedha unachokihitaji, almuradi kwamba shida hiyo iliyotuletea imalizikie kwako. Akamwambia tatizo nini? Sema tatizo letu sisi ni moja, binti, tumesikia katika nyumba yako kuna kijana anaitwa Zaid ibn Haritha, mimi ndiye baba yake Haritha. Huyo Zaid ni mtoto wangu mimi. Sasa nimekuja kumchukua mtoto wangu kwa sababu mimi ndio haki yake, kwa sababu baba yake niko hai na mtoto wetu tumepata taarifa kwamba yupo hapa na yupo hai. Kwa hiyo kwa kiasi unachokipata unachokitaka tutakupa ili uweze kutupa mtoto wetu. Mtume akasema la tu'tini shay'an, msinipe chochote. Saadu Zaid ibn Haritha huna, nitamwita Zaid ibn Haritha hapa, akihitaji kuondoka na nyinyi, in kana yuridu an yadhhaba ma'akum, akitaka kuondoka pamoja nanyi siwezi kumzuia, ni mtoto wenu, mchukueni. Wa in kana yuridu an yaisha ma'i, na ikiwa anahitaji kuisha na mimi siwezi kumzuia, ni matakwa yake. Basi Muhammad akamwita Zaid ibn Haritha, akaja pale mbele ya watu, ambapo akamwona baba yake mzazi aliyemkimbia tokea yu mdogo, umri wa miaka 7 miaka 8, amemkimbia baba yake huku kutoka miji ya watu, kutoka sokoni, akapigwa bei, akaletwa katika ardhi ya Makka. Sasa huu ni umri wake, kashafikia umri mkubwa kweli kweli Zaid ibn Haritha. Akaambiwa sasa, ukiwa unahitaji Zaid ibn Haritha kuwafata wazazi wako wawili, ni hawa hapa wameshafika, na ukiwa unahitaji kubakia hapa hapa siwezi kukuzuia mimi Zaid. Sikiliza jibu la Zaid. Chagua moja katika mawili haya Zaidi. Wazazi pale wanajua hasa kwamba huyu mtoto wetu lazima atataka kurudi kwetu sisi tu, lazim, hawana tashaka. Wanajua tu kwamba mtoto ataenda kukusanya mizigo yake, kashakuja baba hapa, nina hamu naye miaka kadhaa tujaonana, acha nitimue mimi kwa Muhammad niende kwa wazazi wangu nikaishi. Lakini Zaid ibn Haritha anasema, ya Rasulullah, ya Muhammad, ewe Muhammad, anakhtartu maishatak, mimi nimechagua maisha yako. Anaktartu an aisha maaka ya Muhammad, mimi nimechagua kuishi pamoja nawe na wala sitaki kurudi kwa watu wangu. Wazazi wakastaajabu. Faajaba abuhu wa ammuhu, wakastaajabu kweli kweli ammi yake na abi yake, bima yakulu, kwa yale aliyosema. Atakhtaru maishata Muhammad, unahitaji maisha ya Muhammad we? An akuna bainaka wa baina an akuna bainaka wa baina Muhammad maishatan jayidan bila abi wa ummi, unataka kuishi maisha mazuri na Muhammad bila baba na mama yako, hutaki hayo? Anasema naam, nimechagua kuishi na Muhammad. Sababu gani iliyokufanya mpaka uchague kuishi na Muhammad? Sema bi ahsani khuluqihi wa bi a'zama amanatihi wa bi a'la sidqihi, wallahi ma raaitu ahadan qattu illa Muhammadan jamila, sijapata kuona mtu mzuri wa tabia, mwerevu, mtu mwenye ikramu na watu, sijapata kumwona kama Muhammad.
Siwezi mimi kuondoka nanyi nikamwacha yeye Muhammad. Nitapata wapi kusoma tabia zake? Nitapata wapi mimi kumwona mtu mwenye mfano wake? Hata kama mimi ni mtumwa wake, lakini hakuwahi hata siku moja kunitumiza kama watumwa wengine wanaotumwa. Mimi mambo yote tunayoenda nayo basi yanakwenda kulingana na hali zetu. Yeye ananikadiria haja zangu na mimi namkadiria haja zake. Siwezi kuja kurudi huko hata siku moja. Hata kama nitaishi maisha ya kifalme, basi hapa nitaishi na Muhammad kwa uzuri wa mambo yote. Basi wazazi wale wakasema kumwambia mtoto wao, tumekubali uishi na Muhammad, tutarudi kumpa taarifa mama yako mwenye hamu na wewe kwamba umekubali kuishi na Muhammad. Siku atakayoamua mama yako kuja kukuona atakuja huku huku. Wazazi wale wakaondoka, ammi yake pamoja na baba yake mzazi. Mtume fa akhadha yadi Zaid ibn Harith, akauchukua mkono wa Zaid ibn Harith, fasaida ala Saf thumma nada qauma. Mtume kapanda naye mpaka katika ulima Saf, alafu akawaita watu, ya jamaa ishhad, enyi watu shuhudieni, ishhadu anna Zaid ibn Haritha lastu lahu qadimi, si yeye tena mtumwa wangu. Lastu lahu khadimi, si mtumwa wangu huyu. Mundhu lan, kutokea sasa hivi, annahu ibni, yeye ni mtoto wangu. Ya jamaa, ya ahlu Makka, ishhadu anna Zaid ibn Haritha laysa lahu khadimi, si tena mtumwa wangu, wa annahu min bani, huyu ni katika watoto wangu. Watu wote wa Makka wakajua kwamba Zaid ibn Rasulullah au Zaid ibn Muhammad, wakaanza kumuita hivyo Zaid ibn Muhammad, wala hawakumuita tena Zaid ibn Haritha. Ikaenea Makka nzima kwamba Zaidi ni mtoto wa Muhammad, na akaishi pale katika nyumba ya Sayyiduna Rasulullah kwa muda alioishi. Basi Bibi Khadija binti Khuwailid akamzalia Mtume watoto sita: Qasim, Fatima, Ummul Kulthum, Zainab. Halafu akazaliwa mtoto mwingine baada ya utume wake Rasulullah anaitwa Abdullah. Kwa hiyo kazaliwa Qasim, kazaliwa Ummul Kulthum, kazaliwa Zainab, kazaliwa Fatima, anazaliwa na Abdullah. Halafu akazaliwa mtoto mwingine anayeitwa Ibrahim kutoka katika mama mwingine, mama yake alikuwa akiitwa Maria al-Qibti. Watoto hawa wote alizaliwa nao Bibi Khadija kumzalia Sayyiduna Rasulullah. Akaishi na watoto wake Sayyidina Muhammad pamoja na Bibi Khadija bintu Khuwailid. Na Mtume kawaida yake katika maisha haya aliyokuwa akiishi, ilikuwa anatoka anakwenda sehemu mbali kidogo na pale. Akifika huko anapanda katika jabali, anaingia ndani ya jabali. Jabali hili lilikuwa likijulikana kama ni Jabalun Hira. Mtume alikuwa anaenda kule, wa huwa yataabadu anillah, anaabudia kumwabudu Mwenyezi Mungu, wala yaarifu, na la hamjui Mola wake, lakini alikuwa akikaa wayutafakkar ala ma halu dunya, akifikiria juu ya hali za hii dunia, ma yudabbiru hadha wa ma yudabbiru hadhihi, nani mwenye kuendesha haya na haya, itakuwa lazima kuna watu wanayafanya. Na haya masanamu itakuwa bila shaka si miungu, yuko Mungu ndo mwenye kuyaongoza haya yote ya duniani, lakini si masanamu haya. Hii ilikuwa ni ibada aliyokuwa akifanya Nabiyullah Ibrahim. Kwa hiyo yeye mtume kairithi kutoka kwa babu yake huyu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Basi Bibi Khadija bintu Khuwailid akimwandalia vyakula mtume vizuri, halafu akimpatia vyakula vile, mtume anakwenda kukaa kule muda kama wa wiki moja, mpaka kadri ya chakula chake Muhammad kitakapomalizika, anarudi tena katika nyumba yake kuja kuchukua, halafu anarudi tena akienda kumwabudu Mola wake kule. Amefanya vile kwa muda kidogo, muda mrefu kweli kweli, mpaka siku hiyo akiwa yumo ndani ya jabal, mara akaona nurun ala nuru yatalala baina aljabal, nuru inaingia ndani ya jabali wakati yule Muhammad alikuwa anaomba. Mara akashuka mtu kutoka pale anamuita, ya Muhammad, ya Nabiyullah, ya Rasulullah. Mtu yule anamuita, e Muhammad, nabii wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu. Sayyidina Muhammad anasema, man anta, we nani kwani? Jibril pale pale akapotea, alikuwa ni Jibril alayhi salatu wassalam. Sasa akaja tena kwa mara nyingine, amekuja kwa umbo lake mwenyewe Jibril tena, wa huwa jalisu ala alkursiyi, huku akiwa amekaa katika kiti.
Na Jibril mkubwa kweli kweli, lahu 600 janahin ma baina janahin ila janahin kama baina as-samai wal ardi. Huyu malaika ni mkubwa kweli kweli katika malaika wa Mwenyezi Mungu, ana mbawa 600, kila mbawa mpaka ubawa mwingine ni takriban mwendo wa miaka takriban kutoka chini ya ardhi mpaka mbinguni. Ni malaika mkubwa kweli kweli. Sasa siku hiyo alipokuja kwa Muhammad kwa umbile lake lenyewe, amekuja akiwa kakaa katika kiti. Basi Muhammad anaona tu mtu kwa mbali, uso wake huko huko, lakini asimshuhudie nani, anaona mtu mkubwa tu ameteremka katika lile jabali. Mtume akapoteza fahamu zake. Ghafla akarudi tena kwa umbile lile lile alilokuja nalo mara ya kwanza, akamkabasa au akamkamba katika kifua chake, katika mbavu zake. Muhammad akakabwa kweli kweli, kabanwa kweli kweli Sayyidina Jibril. Halafu akamwambia iqra ya Muhammad. Mtume anasema ma ana biqari, iqra, huko nazibana zile mbavu, soma Muhammad. Ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Nabiyul ummi, mtume alikuwa hajui kusoma, hajui kuandika, alikuwa hajui mambo hayo. Sasa Muhammad soma, nakwambia tena. Anasema ma ana biqari, akamwambia iqra biismi rabbika alladhi khalaq. Mtume anaitikia ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Mtume anaitikia khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram. Mtume anaitikia ikra wa rabbukal akram. Huku anabanwa kujua kwamba kusoma si jambo la kawaida. Imefaradhishwa kusoma kwa Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike, kwamba kusoma ni lazim lazim. Tasabbara ala murra aljafa min muallimi wa'lam anna rusuba alilmi fi nafarati wa man lam yadhuq dhulla alilmi sa'atan tajarraa lidhulli aljahli tula hayati wa man fatahu at-ta'limu waqtu shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafati. Kusoma lazima uwe na subra kwelikweli. Muhammad anabanwa na Jibril alayhi salatu wassalam, mbavu zinakaribiana kugusana. Mtume anaitikia khalaqa al-insana min alaq ikra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil kalam allama al-insana ma lam ya'lam. Anabanwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aya hizi tano za mwanzo kuteremka. Anabanwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kuoneshwa umuhimu wa elimu, kwamba elimu ni lazima kwako katika maisha yako uwe nayo Muhammad. Baada ya kuzungumziwa maneno yale, Jibril pale pale akatoweka. Muhammad akitafuta asisikie tena wapi anatokea, akakimbia zake tena, sauti inamwita ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, sauti inamwita ya Nabiyullah, ya Rasulullah. Zile sauti zilikuwa zikimchanganya kweli kweli. Sayyiduna Rasulullah anateremka kutoka katika Jabalun Hira akafika zake chini, mara kwa mbali anawakuta watu wawili wanakuja Sayyiduna Muhammad. Wale watu wanawafukuzia ili apate kujificha katika watu wale. Wale watu walipofika walikuwa ni weupe, la yura alayhi ma atharu safar, haikuonekana athari ya safari yoyote. Walipofika wale watu wakaulizana, ahuwa huwa huyu mtu wenyewe tulioambiwa ndio huyu? Yule mwenzio akamwambia huwa huwa, ndiye huyu. Wakamchukua, fashaqqa sadrahu, wakapasua katika kiwiliwili chake, katika kifua chake, wakautoa moyo wake, wakaingiza ndani yake hilmun wal anatun walutfun, akaingiza kila kitu wale malaika, alafu wakamrejeshea moyo wake, wakasafisha walichokisafisha. Muhammad baada ya kuzindukana anasema, nilifikiria wale ndio watakuwa msaada wangu, kumbe ndio wameja kuniadhibu zaidi. Muhammad akakimbia zake nyumbani kwake, hakuwa ni mwenye kumhitaji yeyote njiani isipokuwa Bibi Khadija bintu Khuwailid. Kufika tu nyumbani kwake anamwambia Khadija, dathiruni, dathiruni, dathiruni. Akajitupa katika maguo Rasulullah. Pale pale Bibi Khadija naye akaenda akamfunika yale maguo yote, akamfunika katika sehemu yake aliyokuwepo pale. Akamwambia, ya Muhammad, madha turid, unahitaji nini? Unahisi nini kwani Muhammad? Anasema, arrajulu la a'rifu, simjui mtu gani, mimi namuona anatokezea tokezea tu. Akamwambia, hebu nimuone huyo mtu yule pale. Mtume anaonyesha yule pale mbele, ninamuona sasa hivi. Bibi Khadija akashusha mtandio wake, akamwambia, unamuona sasa hivi? Anasema la, la, siwezi kumuona sasa hivi. Akaurejesha Bibi Khadija mtandio wake, asema unamuona sasa hivi? Naam, amesimama mbele yake hapo, amesimama mbele ya nguo zangu. Mara Jibril akamwambia, ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir. Ewe uliojifunika maguo, Simama na uonye, kum faandhir wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze, wa thiyabaka fatahir, nguo zako hizi zitoharishe, warujza fahjur, uovu kemee, wala tamnun tastakthir, wala usifanye kitu chochote kwa kutarajia kingi Muhammad. Yani hizi aya zina balagha na hikma kubwa. Ewe uliyejifunika maguo, yani Muhammad, simama sasa, simama, kum faandhir, simama utoke uende ukawaonye watu nje kwa mambo wanayoyafanya hayafai, wanavuka mipaka ya Allah. Tumekuteua Muhammad, kum, simama, faandhir wa rabbaka fakabbir, nenda kamtukuze Mola wako uko nje kote, ulitangaza jina la la ilaha illa Allah. Kum faandhir wa rabbaka fakabbir warujza fahjur, ubaya na uovu unaofanya uko kemea Muhammad, na wala usiyafanyie hayo yote kwa kutaraji kitu. Fanya haya biibtighai mardhatillah, kwamba unahitaji radhi za Mola wako. Fanya hivi Muhammad. Alafu Jibril pale pale akatweka, anamwambia Khadija, namuona ameondoka sasa hivi. Basi bibi Khadija pale pale akatoka akaenda kwa bwana mmoja ambaye alikuwa ni alimu siyari wa hadithu al-anbiya, ni mtu ambaye anajua hadithi za mitume mwingi kweli kweli, akiitwa Waraqa ibn Nufal. Huyu alikuwa ni mjomba yake bibi Khadija bintu Khuwailid. Akaenda kwa Waraqa ibn Nufal akamweleza habari nzima. Basi Waraqa ibn Nufal akasema, ud'uni Muhammad, hebu niitieni Muhammad, niitie Muhammad sasa hivi. Akaitwa pale Muhammad mbele yake, akamwambia, malladhi raa, umeona nini Muhammad? Anasema, nimemwona mtu kanijia, anang'ara kweli kweli, mtu msafi, anapendeza katika position yake, kila kitu ndio nilikuwa nikikiona. Basi kutoka kwake nimevutiwa na mambo mengi kweli kweli huyu mtu, lakini alikuwa akinishtua nafsi yangu, hili ndilo nilikuwa nikiliogopea. Akamwambia, anta nabiyu hadhihi al-ummata al-akhira, wewe ni mtume wa umma huu wa mwisho Muhammad. Nini kilitokezea baada ya kujijua Muhammad kwamba yeye ni mtume wa mwisho? Nini alikifanya baada ya kujijua kwamba yeye ni mtume wa huu umma? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.